When the Bible says, love your neighbor as you love yourself, it is very important. Sisi ambao tunaendesha magari, tukumbuke kwamba kuna wengine wanatembea mguu. Sisi ambao tumevaa, tukumbuke kwamba kuna wengine ambao hawana mavazi. Nimezaliwa katika familia maskini tu sana, na sio kimatani, familia maskini sana. Na nimelelewa nikiwa najua chapati ni Krismasi ikipatikana, kuku ni wakati mgeni ameingia. Lakini maisha yalikuwa hayo. Tukajikuta ghafla Mungu ametupatia maisha kwamba tunaweza tukakula. Unafikiria na mwenzangu je? So I communicated with all our branch pastors. Every offering ambao Mungu ametupatia jana, tununue vitu leo, tuite wenzetu, tukumbuke hatukuwa hivi, hatukuwa na mavazi, hatukuwa na hizi cameras. We had nothing. And here God says, whatever you have, love your neighbor as you love yourself. Who is your neighbor? Your neighbor is not one next to you. Your neighbor is that person who is your neighbor, that person you are not related to. The person you are not related to. The person ambao huenda hakujui. Lakini ushawahi kufikiria, ukiwa hivyo yeye anakaaje? Mtoto wako anasoma kwa private school na analipa pesa nzuri, lakini yeye mtoto wake hana uniform na anaishi. Na Mungu ni yule yule, ametujalia neema. Kwa hivyo ikiwa Mungu amekujalia neema kiasi fulani, chukua time, share na mwenzako. Toka kwa nyumba yako, shuka kwa gari, shuka kimaisha. Please share. We are not doing this because we are the best. No. Lakini unajua aliyekuinua ako na uwezo wa kukushusha. Aliyekutajirisha anaweza kukufilisisha. Aliyekupa afya anaweza kukunyima. Mungu hakai kwa nyumba ya mtu. Hanywi chai kwa nyumba ya mtu. Akikukweza, humble yourself and call your brothers and sisters. They are your neighbors, those whom you don't know, those who cannot help you tomorrow. And when you give, give expecting God himself to bless you. Give expecting God himself, not the same person whom you gave to, to help you. No, God himself. Even before I take you round what we have done, ile swali natamani nikuulize. Sawa, we drive, wengine tunapanda ndege. Lakini unajua hii dunia kuna watu ambao hawana kitu. Hawana kabisa. Na we pia utoke, nenda ukaweze kupeana kwa wengine. Hata kama ni kidogo, peana tu. Kile ambacho Mungu ametusaidia nacho ni mamia elfu ya inaitwa bandari, ha? Bundle ndio mnaita bandari. Hiyo ni Kiswahili ama ni Kizungu imeharibiwa? We have them. We cannot count. I can take you round. Hii ni asima ama ugali. Hii ni asima ama ugali. If you can have the cameras kutokea huku hizi Hizi. So we spend billions to purchase this and to make sure that people have food, kwa sababu unapokubariki kumbuka zako, unapopanda ndege kumbuka mwenzako, unapoendesha gari lako kumbuka mwenzako, watoto wako wanaposoma kwa shule nzuri kumbuka mwenzako, ukiwa na afya kumbuka mwenzako. Unajua sisi wengine tulisoma bila uniform. Mimi nikiwa high school form 2 nilikuwa nashonea wenzangu viatu nipate pocket money. I'm telling you the truth. I'm not saying this to make you feel sympathetic. You don't need to sympathize with me. God will sympathize with me. Lakini mimi nimeshonea wenzangu viatu ili nipate pocket money. Nimetembea na shati ambayo imeraruka mgongoni. So navaa sweta maana mahali ambapo nimesomea ni baridi. Navaa sweta, walimu hawajui. So nimefanya hiyo ili nipate pocket money. Leo niko hapa, inaniuma. We are purchase this, purchase this, purchase this. Hii ni ngano, hii ni ya unga ya ugali ya masima, hii ni ngano yote hii ngano, ngano pia the same quantity, no, ngano, lakini imezunguka mpaka huku. Usifikirie mimi ni mgonjwa, naongea na uchovu. Honestly, saa zingine nachoka kwa sababu ya maombi na mfungo. Niliwaambia niko kwenye mfungo, ngine nachoka, but usijali that way. Hii ni ngano, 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 ngano. Zingine bado ziko huku hivi. Just trying to help our brothers and sisters. Just trying to help our brothers and sisters. By the grace of God, whatever we can afford and give. Kwa hivyo kesho tunapeana unga wa sima ama ugali na ngano. Ngano kwa ajili sababu ni sikukuu tarehe 1. Naamini nikimpa unga ngano na nimpe mafuta na nimpe maragwe, sio ni chapati na maragwe, na ile unga ya sima, si ataenda akamate kuku achinje, na kama ana si anachinja ya mwenyewe, alafu anamwambia tutaelewana ni mwaka mpya, wewe unashtaki mtu tarehe 1, usichinje ya mwenzako. Kuna wengine hawana huruma. So hii ni maragwe, hii ni gunia 116, 12, gunia 190 kgs, 112 bags of 90 kgs each beans. Oil haijafika yote, imefika kidogo, lakini zingine ziko njiani zinakuja. So hizi oil kila familia itapokea lita 2 ya mafuta, lita 2 ya mafuta, kilo kama 2 ya maragwe, kilo 2 ama kilo 4 ya ngano na kilo 2 ama kilo 4 ya unga ya sima. Waende wakule na Mungu awabariki. Sasa huyo mtu kwa hesabu yangu mimi Pale nimezaliwa, chapati ni kitu cha ajabu sana. Na upate unga na upate mafuta na upate ya sima. Yaani watoto wakiamuka wanaamuka tumbo ni kubwa, mwili ni mwembamba kama Ezekiel, kichwa iko kama ya Ezekiel. Lakini tumezaliwa huko, tumelelewa huko. Na hata wewe ambao utapokea hii chakula, hata kiwa hauna, usijali. Mungu yuko. Nimezaliwa hivyo, nimelelewa hivyo. Naogopa kusahau kule nilikotoka. Naogopa sana. Chochote kile ambacho huwa tunafanya, hatufanyi kwa ajili ya kuonyesha, lakini naogopa sana kusahau vile Mama Rebeka, mamangu, alikuwa anaenda kuomba unga apate achanganye na ile sima iko pale, ndio iwe sima. Anaanza hivi na atazunguka hata masaa mawili, anazunguka tu. Hii sima saa zingine inapikwa mpaka ichoke, inatolewa hivyo, sababu mama hajarudi na unga ya kuongezea hii. Mboga ni ile ambayo imepatikana, matawi kwisha ama samaki. Lakini leo tuko. Natamani niongee na mtu ambaye ananitazama. Hata kama unapitia hali ngumu, Mungu yuko. Yuko. Lakini sisi ambao tumejaliwa neema, tusisahau. Ni kama matusi kusahau. Tusisahau. Tusisahau kule ambako ametutoa. All our branches, whatever God has put in our hands, we share with other people. Every branch, you must. I told you we are going to have a unique Christmas, unique December, unique January as New Life. Tunyenyekee, tushuke, tutafute Mungu katika maombi. And whatever he has given us, let us share with people. Let us share with others. So every New Life branch, listen to me. Tomorrow is a special day to give whatever God has given unto us. It is a command that I command you, my pastors. It is not a request, it is a command. Let us give. If we want members of our churches to be blessed, let us also give. Let us learn to give. And this time, it is not only Pastor Ezekiel, it is not only one branch. All our branches, across all our branches, it is giving time. Now, mimi natamani ni kuongeleshe dakika kidogo tu, na usiku nitakuja kwenye crossover service. Hata nikiwa weak, vile unaona nikiwa weak, usiku nitakuja kwenye crossover service. I just want to bless you. I want to bless your 2025. I want to bless the work of your hands. I want God to bless you and bless you mightily. Don't miss. So mtu wa Mungu, natamani nikupe nafasi. I'm not going to command you to give. I'm not going to tell you whatever to give. But I want to pray and bless somebody so that you can become a blessing to other people. If you feel like giving, yes, you can go to the screen. The numbers are on the screen. You can give. But it's our day to give. Today I will not tell you it is giving time. Tolee Mungu sadaka. Ikiwa umeonelea, it's okay. Our giving day, it's our giving time. All our branches are like, if God speaks to you, I want to share in this, I want to give to my altar. It's okay. But for us, selfishly, it is our giving time. Natamani sisi ndio tutoe selfishly. I want to bless you. Nyosha mikono yako mahali hapo.
Father, I thank all New Life family selfishly. I want to bless you. Nyosha mikono yako mahali hapa. Father, I thank all New Life family and all of who have joined us, every person, kila mtu ambaye ameungana katika kitendo hichi. Baba, kuna watu wamekutolea ya msaada huu na hata hawajawahi kanyaga hapa, kuwaongelesha kwa simu, hawajawahi kuja hapa. Milioni ya watu hata sio washirika, lakini wamekutolea. Bariki watu hawa Mfalme, naomba uwabariki. Bariki watu wa Mungu kwa unyenyekevu, ninawabariki nikiwa magoti. I bless you. I bless the work of your hands, bless your family. God bless your children. God bless your business. God bless your house. God bless your job. God bless the seed of your womb. God bless your livestock. May God bless you. May God bless you. Tumebakisha tutuvuke. May God bless you in this one day. May God 2024. It is not yet 2025. But I take Mungu akuondolee dhiki yote 24. Uvuke salama. God bless you. You. God bless the work of your hands. May God bless you. May God bless your brain, bless your eyes. May God bless the work of your hands. Whatever you is blessed. Baba yeyote yule ambaye amewaza kuhusika katika utoaji na kuwa baraka, bariki maisha, bariki huyu mtu, bariki tu. Leo tunakutolea kwa kiwango kwamba tungetamani tumwambie mtu atoe, lakini Baba, yeyote yule ambaye anasikia msukumo atoe kwa ajili, abarikiwe. In Jesus' name we pray. Amen.